CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Naitwa Caroline Nasoro na nianze tu matangazo kwa kutakia heri ya mwaka mpya msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Na matangazo yetu kama kawaida yanaanza kwa taarifa ya habari kwa muhtasari. Watu 9 wafariki katika tukio la mkanyagano wa mkesha wa mwaka mpya nchini Uganda. Mkurugenzi wa taasisi ya sera za Afrika akosoa Marekani kwa kukumbatia ushindani usiofaa dhidi ya China. Na rais wa China atoa salamu za mwaka mpya wa 2023. Polisi nchini Uganda wamesema watu 9 wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa katika tukio la mkanyagano lililotokea kwenye jumba la maduka katika mji mkuu wa nchi hiyo Kampala, wakati wa mkesha wa mwaka mpya. Polisi pia wamesema baadhi ya watu waliofariki ni vijana walioshiriki katika onyesho la muziki lililofanyika usiku huo. Tukio hilo lilitokea usiku wa manane wakati waandaaji wa sherehe walipowahimiza washiriki kutoka nje kwenda kutazama onyesho la fataki. Sudan Kusini imeeleza matumaini yake kuwa Umoja wa Mataifa utaondoa marufuku ya silaha na vikwazo dhidi ya nchi hiyo na baadhi ya maafisa wa serikali yake. Naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Sudan Kusini, Deng Dau Deng, amesema serikali inafanya jitihada ili kufikia vigezo vitano vya kuondoa vikwazo, marufuku ya silaha na vikwazo vya watu binafsi. Vilevile ameutaka Umoja wa Afrika na mashirika mengine ya kimataifa kuunga mkono juhudi za uondoaji wa vikwazo na marufuku ya silaha dhidi ya nchi hiyo. Mwenyekiti wa kamati ya mpito ya Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, amesisitiza dhamira ya jeshi la nchi hiyo ya kujiondoa katika mchakato wa kisiasa nchini humo. Al-Burhan amesema hayo katika hotuba aliyoitoa kwenye maadhimisho ya miaka 67 ya uhuru wa Sudan. Amesisitiza dhamira ya jeshi la nchi hiyo kujitoa kabisa katika mchakato wa kisiasa na dhamira ya ulinzi wa kipindi cha mpito ili kukabiliana na majaribio ya mapinduzi na mahitaji mengine ya kipindi hicho. Pia ameeleza matumaini yake kuwa serikali ya mpito itaundwa ili kutafuta ufumbuzi wa dharura wa matatizo ya kiuchumi, ujenzi wa amani, kutimiza usalama na utulivu na kufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi. Afrika Kusini jana imesherehekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia na China. Taarifa iliyotolewa katika tovuti ya idara ya uhusiano wa kimataifa na ushirikiano ya nchini humo imesema katika kipindi hicho cha miaka 25 nchi hizo mbili zimeimarisha kwa kina uhusiano wa pande mbili ambao umekuzwa na kufikia ngazi ya uhusiano wa kina wa kimkakati na kuimarishwa zaidi na mradi wa miaka 10 wa ushirikiano wa kimkakati wa mwaka 2020 hadi 2029. Taarifa hiyo imesema mawasiliano ya mara kwa mara kati ya Afrika Kusini na China yanafanyika katika ngazi mbalimbali, ikiwemo ziara za viongozi wa ngazi za juu na ushirikiano kati ya wizara mbalimbali za serikali za nchi hizo mbili. Taarifa hiyo imesema pande hizo mbili ziko tayari kutafiti maeneo mengine ya ushirikiano wa kunufaishana, ukuaji wa uchumi na ustawi wa mataifa hayo mawili. Msomi wa uhusiano wa kimataifa kutoka nchini Kenya, Kavins Adhere, amesema uchumi wa China umedhihirisha unyumbufu na uvumbuzi, huku akieleza matumaini mazuri kwa uchumi wa nchi hiyo kwa mwaka huu baada ya China kufanya maboresho ya sera zake kuhusu janga la virusi vya korona. Akizungumza na shirika la habari la China Xinhua hivi karibuni, msomi huyo amesema kuna ishara zote kuwa uchumi wa China utaendelea kukua katika mwaka huu.
Amesema mkutano mkuu wa kazi za uchumi uliomalizika hivi karibuni nchini China umesisitiza nafasi ya matumizi katika maendeleo ya uchumi na nafasi ya uvumbuzi katika mageuzi ya kiuchumi. Ameongeza kuwa Afrika ina matarajio mazuri ya mwaka mwingine wa uhusiano wa karibu wa kiuchumi na China, nchi ambayo imekuwa mwezi mkubwa wa biashara kwa bara hilo tangu mwaka 2009. Kampuni ya mawasiliano ya China Huawei tawi la Ethiopia imesema zaidi ya wanafunzi 60 nchini Ethiopia wameshiriki katika shindano la teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa mwaka 2022-2023 linalolenga kuendeleza vipaji vya TEHAMA na uvumbuzi katika mfumo wa ikolojia. Shindano hilo lilifanyika Jumatano iliyopita katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, na kuhudhuriwa na wanafunzi 63 kutoka zaidi ya vyuo vikuu 30 vya serikali na binafsi. Kampuni hiyo imesema lengo la shindano hilo ni kuwapatia wanafunzi mazingira salama ambapo wanaweza kushindana na kubadilishana maoni na hivyo kuboresha ujuzi wao katika TEHAMA na kuongeza uwezo wao wa uvumbuzi kwa kutumia teknolojia na majukwaa mapya. Mkurugenzi wa taasisi ya sera za Afrika Profesa Peter Kagwanja ameikosoa Marekani kwa kuonyesha ushindani usiofaa dhidi ya China na kusema Marekani inatakiwa kuuza sera zake kwa Afrika badala ya kukumbatia ushindani ambao unayumbisha maendeleo ya dunia. Kagwanja amesema sera za China siku zote zimelenga kuziinua nchi za Afrika, na tangu ushirikiano wa pande mbili uanzishwe, nchi za Afrika zimeshuhudia maendeleo makubwa ikiwemo miundombinu imara ambayo imechangia katika ukuaji wa uchumi. Jacob Mogoa kutoka Nairobi anatufahamisha zaidi.
Profesa Kagwanja, watu wengi wangependa kujua, je, mkutano wa Marekani na nchi za Afrika ulihusu Afrika ama ni maslahi ya Marekani pekee?
Wewe ukisoma ile karatasi iliandikwa na Marekani mwaka wa mwezi wa 10 tarehe 12 wakaiita US National Security Strategy.
Ndio.
Hapo ndio walisema wazi vile watafanya miaka 10 ijao, na kama mtu amesoma anajua hiyo mkutano iko Washington, maana yake ni gani? Maana yake si Afrika, maana yake ni Amerikani. Ni vizuri ujue chakula kimepikiwa na kimeandaliwa nani. Ya, ni vizuri kujua. Na kwa hivyo hiyo ni mkutano ya Marekani ya kushawishi nchi za Kiafrika zikuje ng'ambo yake kwa vile wanaita competition with China. Wamesema ya kwamba Urusi ni nchi yenye ushawishi, lakini haina uwezo kushindana na Amerika kiulimwengu. Inaweza kudhoofisha mambo huko Europa, lakini haiwezi kukuwa na uwezo vile China inaweza.
Labda pia watu wengi wangependa kujua ni kwa nini Marekani inaona kuwa mshindani wake ni China pekee.
Wakasema ya kwamba competitor wao ama mshindani wao ni Uchina, kwa sababu Uchina ina nia ya kuongoza ulimwengu, na ni kweli, na Uchina iko na uwezo wa kiuchumi, wa kijeshi, wa kiteknolojia, wa kulinda, wa kuongoza ulimwengu. Kwa hivyo ndio nchi ambayo iko na nguvu na uwezo wa kuchukua nafasi ya Marekani. Na kama vile unajua, Amerika yenyewe ilichukua uongozi wa ulimwengu kutoka Uingereza mwaka wa 1920. Nayo Uingereza ilikuwa imechukua uongozi kutoka kwa Uchina huko miaka ya 1870. Kwa hivyo sasa Uchina ndio inaonekana itachukua uongozi wa ulimwengu, na Amerika inasema haijatosheka, lazima iendelee kuongoza ulimwengu. Kwa hivyo ushindani huo, kulingana na karatasi hiyo ya Amerika na National Security Strategy, unasema ya kwamba America compete na China, yani wanasema kwa kizungu we will outcompete China in Africa.
Ndio.
Sasa hiyo umeona hiyo michezo yote hiyo sarakasi yote umeona huko Washington ni kushindana na Uchina, kushindana na Uchina, na wamesema, na hata ukienda ukurasa wa page 42 ama sijui 42 ama 49 kwa hiyo strategy wameweka yale mambo yote watafanya na Afrika, na ndio unaona yanafuatiliwa hapo. Uzuri wa nchi ambazo zimeendelea zinaweka mambo wazi, na wewe unasoma na unajua ni lipi linaendelea. Kwa hivyo ile tumeona sasa ni return ya ile Kurudia ile kitu tulizoea, vita za baridi, Cold War, lakini hizi ni tofauti kidogo because zile za kwanza zilikuwa zinaongozwa na Urusi pande hii na Amerika pande hii. Hizi za sasa zinasema wanapigana na Uchina na Russia, lakini wanaona Russia na China program zao hazijaingiliana. Kwa hivyo hawawezi kusema wako na wapiganaji mpiganaji moja ambayo ni nchi mbili. Wanasema ni nchi moja tu, ni Uchina, lakini Urusi ni inaungana na Uchina. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ukikazia macho huo mkutano ambao umeisha sasa huko Amerikani, nchi za Afrika lazima zifahamu ya kwamba kuna ile tunaita Scramble for Africa, na hii new Scramble for Africa inaweza kutusaidia ama kutotusaidia. Kwa hivyo ukienda mkutano kama huo, tunaenda unachagua ni gani itakusaidia, ile zingine kasia za itikadi unaachana nazo. Kama mtu atakuambia vile utakaa kwako nyumbani, kama utakaa na kwa kiti ya aina gani na nini, hiyo mambo ya internal hiyo sasa, hiyo ndio tunaita patronage ama hegemony, na uongozi wa hegemony haufanyi, I mean, umeisha, hauko tena.
Rais wa China Xi Jinping ametoa salamu za mwaka mpya wa 2023 kupitia shirika kuu la utangazaji la China CMG na mtandao wa internet. Kwenye salamu zake, Rais Xi amesema mwaka jana mkutano mkuu wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China CPC ulifanyika kwa mafanikio na ulitunga mpango mzuri wa kujenga nchi ya kisasa ya kijamaa na kufanikisha ustawi wa taifa la China katika mchakato wa kujenga nchi ya kisasa ya mtindo wa Kichina. Amesema China imeendelea kuwa nchi ya pili duniani kwa ukubwa wa uchumi na uchumi wake umeendelea kukua kwa hatua madhubuti, huku pato la taifa kwa mwaka jana likitarajiwa kuzidi dola trilioni 17.15 za Kimarekani. Pia amesema China imeimarisha mafanikio yaliyopatikana katika kazi ya kuondokana na umasikini na kusukuma mbele shughuli za kuendeleza sehemu za vijijini. Rais Xi amesema katika mwaka uliopita mabadiliko ambayo hayajatokea katika karne moja iliyopita yanaendelea kwa kasi kubwa na dunia bado haijakuwa tulivu. Amesisitiza kuwa China inasimama kidete katika upande sahihi wa historia na upande wa ustaarabu na maendeleo ya binadamu na inafanya kazi kwa bidii kuchangia busara na mipango ya China kwa ajili ya amani na maendeleo ya binadamu wote.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Hemed Alfan, niko Zanzibar. Napenda kusikiliza FM 99.7 idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Mimi Langi Stani, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Baraka, naisikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Naitwa Hatim Naheka, niko hapa jijini Dar es Salaam, Kijitonyama. Nasikiliza Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Emmanuel Muhevi, niko hapa Kampala, nasikiliza 107.3.
Tuelekee kwenye studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya ili kuweza kupata habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Mauzo ya bidhaa za Tanzania nchini China yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 20 mwaka huu kufuatia kuimarishwa kwa biashara baina ya mataifa hayo mawili. Mwaka jana Tanzania iliuza bidhaa za thamani ya dola milioni 606 nchini China, hii ikiwa ni ongezeko la zaidi ya dola milioni 196 kutoka mwaka 2021. Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema kuimarika kwa biashara kumechangiwa na kusainiwa kwa mikataba ya ushirikiano na kibiashara baina ya China na Tanzania wakati Rais Samia Suluhu Hassan alifanya ziara ya kihistoria nchini China. Zaidi ya vijana 1,000 kutoka Tanzania wanaoshiriki katika biashara ya kuuza na kusindika soya pia wataanza kuuza bidhaa hiyo katika soko la China mwaka huu. Ikumbukwe kuwa mwezi Mei mwaka 2020 shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania lilianza kusafirisha mizigo moja kwa moja kutoka Tanzania hadi China na kupanua biashara baina ya nchi hizo. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini Uganda URA imewaagiza raia wote wa nchi hiyo wanaochuma mapato yao kutoka kwa sekta ya burudani kutafuta pini za kulipia ushuru, na ukiukaji wa agizo hilo huenda ukawasababishia baadhi yao kukamatwa au kupigwa faini.
URA imesema sekta ya burudani ni miongoni mwa sekta ambazo wahusika hupokea kipato cha juu, lakini huwa hawalipi ushuru, jambo ambalo limelemaza ukuaji wa uchumi. Wahusika katika sekta hii wakiwemo wasanii, waandishi, wachoraji na waigizaji watafunguliwa mashtaka ya kukiuka agizo hilo na huenda wakafungwa kwa miaka 6, kutozwa faini isiyozidi shilingi milioni 3 za Uganda au kupewa adhabu zote mbili kwa kwenda kinyume na agizo hilo la serikali. Afisi ya ukusanyaji takwimu nchini Uganda imesema sekta ya utoaji huduma inayohusisha sekta ya burudani kwa pamoja huchangia shilingi trilioni 47 za Uganda kila mwaka kwa uchumi wa nchi, na iwapo idara zote za sekta hiyo zitalipa ushuru, kiasi hicho kitaongezeka. Mapato ya shirika linalosimamia ustawi wa majani chai nchini Kenya KTDA yameongezeka kwa asilimia 3.5 na kufikia shilingi bilioni 23.76 za Kenya. Kulingana na ripoti ya KTDA, nyongeza hiyo ya mapato ilitokana na kuanza kutekeleza kwa sera na mabadiliko kwenye sekta ya chai, mabadiliko ambayo yalianzishwa mwaka 2021. Makampuni ya chai chini ya KTDA yalizalisha dola 2 ikilinganishwa na dola 1.8 pesa za Kenya mwaka 2021, hii ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 9 ya mapato. Hata hivyo, kiwango cha majani yaliyovunwa kilipungua kutokana na uhaba wa mvua kote nchini. Serikali ya Somalia imepinga zoezi la kuanza kuchimba mafuta katika eneo lililojitenga la kaskazini la Somaliland. Somalia imesema eneo la Somaliland halina mamlaka ya kutoa leseni za uchimbaji mafuta kwa shirika lolote. Kwa upande wake, Somaliland ambayo tayari ilikuwa imetoa kibali kwa kampuni ya Genel Energy kuchimba mafuta, imesema jamii ya kimataifa imekosa kuitambua licha ya kujitenga na Somali mwaka 1991. Genel Energy ambayo pia ni mwanahisa katika soko la hisa la London ilikuwa tayari imesaini makubaliano ya kuanza zoezi la kuchimba mafuta eneo la Somaliland karibu na mpaka wa Somalia na Ethiopia. Ripoti ya Benki Kuu ya Uganda imesema kiasi cha fedha ambacho Uganda inatumia kulipia madeni ya nje kimeongezeka kwa asilimia 30. Hii ina maana kuwa mashirika ya kifedha ya Uganda yameweka kwenye shinikizo kutafuta pesa zaidi kutoka kwa raia kupitia njia ya ushuru ili kulipia madeni hayo ya kigeni. Ripoti hiyo hali kadhalika imesema Uganda imekuwa ikikopa hela nyingi kufadhili miradi ya kawi, usafiri na ujenzi wa miundo misingi ya kitaifa. Hata hivyo, wataalamu wa uchumi nchini Uganda wameikosoa serikali kuu wakisema kuelekeza hela zaidi katika kulipia madeni ya kigeni kumelemaza sekta muhimu za taifa kwa kupunguzia mgao unaohitajika. Deni la Uganda hivi sasa ni dola bilioni 21 na linatarajiwa kuongezeka katika miaka ijayo iwapo hatua madhubuti za kukwamua uchumi hazitachukuliwa na serikali. Tanzania imepata mkopo wa dola bilioni 2.8 kutoka kwa washirika wake wa maendeleo kufanikisha ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya mwendokasi BRT. Benki ya Dunia imetoa mkopo wa dola milioni 97.7 kwa ajili ya awamu ya 4 ya mradi huo, huku shirika la maendeleo la Ufaransa AFD likitoa dola milioni 191 kufanikisha ujenzi wa awamu ya 5. Tanzania tayari inapanga kununua magari 590 ya mwendokasi na idadi ya magari hayo itaongezeka ifikapo mwaka 2030. Ujenzi wa miundombinu hii inayohusisha barabara na vituo vya mabasi itajengwa kwa awamu 6, lengo kuu likiwa kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa ili kurahisisha biashara. Mwisho wa habari za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome.
Na msikilizaji, tatizo ama mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo limegusa nchi karibu zote duniani na juhudi mbalimbali zinafanyika ili kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Pili Mwinyi anatuchambulia jinsi China inavyoshirikiana na Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa changamoto kubwa inayokabili nchi zote duniani, haswa nchi za Afrika. Ikiwa ni sehemu ya juhudi za kujenga jumuiya ya China na Afrika yenye hatima ya pamoja, ushirikiano kati ya pande hizo mbili umetoa uungaji mkono wenye nguvu kwa Afrika kukabiliana na changamoto hiyo. Ikilinganishwa na mabara mengine, hasa yale ya nchi zilizoendelea, Afrika imetoa kiwango kidogo zaidi cha hewa inayoongeza joto duniani, lakini imekuwa moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na majanga yaliyoletwa na mabadiliko ya tabia nchi katika miaka ya hivi karibuni. Tangu mwaka 2019, Afrika imekumbwa na majanga mengi makubwa ya asili ikiwemo kimbunga Idai, nzige wa jangwani, ukame mkali katika kanda ya Sahel, mafuriko makubwa kaskazini mwa bonde la Ufa na ukame mkali katika pembe ya Afrika. Kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa kipaumbele cha juu zaidi kwa Afrika kuhakikisha usalama na maendeleo. China na nchi za Afrika zote ni nchi zinazoendelea na ni jumuiya yenye hatima ya pamoja. Mkutano wa 8 wa mawaziri wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika uliofanyika Novemba mwaka 2021 ulipitisha azimio la ushirikiano kati ya China na Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya pande hizo mbili katika kushughulikia changamoto hiyo. Katika miaka ya hivi karibuni, ushirikiano huo umeimarika na unaendelea kuimarishwa siku hadi siku. Kwanza, kupunguza matishio ya majanga kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni sehemu ya kimsingi ya ushirikiano kati ya China na Afrika. Tangu mwaka 2013, China imeimarisha kiwango cha ushirikiano na Afrika katika suala la hali ya hewa na kusaidia kujenga vituo vya utabiri wa hali ya hewa nchini Komoro, Kenya, Zimbabwe, Namibia na nchi nyingine nyingi. Wakati huo huo, China pia imetoa data za uchunguzi wa satelaiti ya hali ya hewa ya Fengyuan 3 kwa nchi za Afrika. Katika mchakato wa kushiriki katika mradi wa ukuta mkubwa wa kijani unaojulikana kama mradi mkubwa zaidi wa kiikolojia barani Afrika, China ilitoa uzoefu wake wa kupanda miti hasa katika maeneo ya jangwa huko kaskazini magharibi mwa China kwa ajili ya kuzuia upepo na mchanga na kuchangia kupanda misitu ya kuzuia upepo nchini Burkina Faso, Mauritania na Niger. Pili, kushughulikia na kudhibiti majanga ya pili kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni suala muhimu lingine la ushirikiano kati ya China na Afrika. Kuimarisha usambazaji wa chakula na nishati ni lengo muhimu la Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. China imedumisha ushirikiano wa karibu na Afrika katika sekta za kilimo ikiwemo mbegu, ufugaji, udhibiti wa wadudu, upandikizaji na usindikaji wa mazao, na imejenga vituo kadhaa vya vielelezo vya kilimo barani Afrika na kupata matokeo mazuri katika miaka ya hivi karibuni. China imeeneza teknolojia yake ya mpunga chotara nchini Madagascar, Nigeria, Guinea ya Ikweta, Uganda na nchi nyingine na kuongeza mavuno ya nafaka kwa mara moja hadi tatu. Ugavi wa nishati safi na ya bei nafuu ni nyenzo muhimu kwa nchi za Afrika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ushirikiano kati ya China na Afrika umesaidia nchi za Afrika kugeuza maliasili kuwa nishati halisi. Kituo cha umeme wa nishati ya maji katika mto Blue Nile kitaifanya Ethiopia kujitosheleza kwa umeme. Kituo cha umeme wa nishati ya jua cha Garissa nchini Kenya na kituo cha umeme wa nishati ya upepo cha Dea nchini Afrika Kusini vimetoa nishati ya kutosha kwa mahitaji ya uzalishaji na maisha ya maelfu ya wakazi wa maeneo hayo. Kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto inayowakabili binadamu wote na hakuna eneo au nchi yoyote inayoweza kushinda changamoto hiyo peke yake. Ushirikiano kati ya China na Afrika umesaidia Afrika katika kukabiliana na changamoto hiyo na pia umeweka mfano mzuri kwa ushirikiano wa kimataifa.
Haya basi, hebu sasa Pili, kuna maoni hapa. Una maoni gani juu ya hatua ya rais wa Ghana na baraza lake la mawaziri kupunguza mishahara yao ili tu kupunguza matumizi ya serikali
Yaani hapo wamepunguziwa baraza la mawaziri na rais mwenyewe.
na rais mwenyewe?
Nafikiri hiyo kila mmoja, kila mwananchi ataisapoti.
Kwa sababu ni rais na baraza lake la mawaziri, lakini wengine bado anaendelea nayo. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo na mawaziri wake wamepunguza mishahara yao kwa kiwango cha asilimia 30, ikiwa ni moja ya hatua za kupunguza matumizi ya serikali wakati nchi hiyo inakabiliwa na gharama kubwa za mafuta kutokana na mzozo ule unaoendelea Ulaya. Unajua ule mzozo kusema kweli umevuruga kila kitu, kwa sababu kila sehemu unasikia tu kwamba Mambo yamebadilika, bidhaa zimekuwa ni mafuta, na unajua mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei.
Kila kitu. Sasa hivi nchi nyingi sana mafuta yamepanda bei. Kila kitu kinapanda.
Sasa Golgota Magabe Mokona anasema hayo ni maamuzi sahihi sana kupunguza mishahara yao. Sijali Shomari wa Ilala, Tanzania, kama kupunguza mishahara wapunguze wao viongozi tu, wasipunguziwe watumishi wa kawaida, maana kusema kweli bidhaa zimepanda bei. Kashindi Maulidi, kama mheshimiwa rais wa Ghana ameamua yeye na serikali yake kupunguza sehemu ya maruzuku yao na yakasaidia umma kununua dawa ama kujenga shule, ni vyema sana. Ikumbukwe serikali zetu za Kiafrika viongozi wanaishi kama masultani kabisa kabisa, bila kujali idadi kubwa ya wananchi wao ni masikini, tena ni masikini wa kutupwa. Edward Ndema Maturetu wa Mwagonchoro, Kisii, hapo wameona mbele kuwa uchumi wa taifa lao uko hatarini na wanaweza kuuokoa kwa hatua hiyo. Ramadhani Abdalla Savonge wa Nakuru, Kenya, aise, nimefurahia hiyo hatua. Huo ndio utu na uzalendo. Njoo huku kwetu utawakuta vibaraka wengi wanakula mpaka za wafu, ndivyo anavyosema Ramadhani Abdalla Savonge wa Nakuru, Kenya.
Hiyo ni kweli. Unajua wanakula mpaka za wafu, mtu ameshafariki miaka 10 iliyopita lakini mshahara wake bado unatoka.
Bado naendelea kuingia.
Kuna kibosile mmoja anakula vile vile.
Boston wa Nakuru anasema maamuzi hayo ni taarifa nzuri kwa wananchi na hisi uchumi angalau utaimarika. Anko J Masai anasema da, huyo ni mmoja sana katika milioni. Norman Ondu, jambo zuri kabisa, si rahisi kuona hilo kwenye nchi nyingine za Afrika. Timothy Jomeka wa Bariadi, Tanzania, rais wa Ghana yuko sawa kabisa, ameona uchumi unatetereka na mambo mengi duniani, tena kuna vita, kuna magonjwa, hali ni mbaya sana kwa wananchi wa kawaida. Naye Hadija Nyoni wa Kawe anasema jambo zuri sana, hongera sana rais wa Ghana.
Unajua Karo, kama kuna mmoja alisema kwamba kati ya watu ambao wanapokea mishahara mikubwa jamani, viongozi wa Afrika.
Ni kweli
Ehe, viongozi wa Afrika mishahara yao mikubwa sana, na ndio maana inakuwa inawashawishi mtu akiingia madarakani akili yake yote anasema yes, sasa nimekwenda kupata nofu. Sio kwamba nimekwenda kuwatumikia wananchi, nimekwenda kupata nofu.
nikitoka hapa
Ndo akili zao moja kwa moja zinaelekea huko. Anajua akitoka hapo ana majumba, ana mabiashara, ana magari, ana kila kitu. Unaona, kwa sababu ya mishahara. Na pengine huu ambao umepunguzwa, unaweza ukakuta kwamba si chochote. Yaani haitaathiri chochote, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba wanapokea mamishahara na maposho makubwa makubwa. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri hii lakini ni hatua kaonesha kwamba moyo wa kujali. Huyu rais kaonesha moyo wa kujali. Na nafikiri hii ni hatua ambayo inatakiwa kweli kuigwa na nchi nyingi sana. Na ukilinganisha labda na nchi za wenzetu za nje, manake nje ya Afrika, mtu unaingia madarakani kwa lengo la kutaka kufanya nini? Kwa lengo la kutaka kumtumikia mwananchi, kwa lengo la kutaka kuitumikia nchi, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kama mshahara yani ni kitu ambacho kinakuja tu baadaye, lakini kikubwa ni kwamba mimi nimekwenda kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili ya mshahara. Lakini viongozi wengi wa Afrika ni kwamba mshahara, na ndio maana hapo ukisikia kwamba wameingia sijui makubaliano kwenye miradi mbalimbali, basi hapo anaona yes, nimepata dili, na mimi kuna kamisheni yangu, sijui na mimi nina hiki changu, unaona.
kuna 10% inaitwa.
Kwa hiyo ndio maana ukakuta kwamba katika nchi zetu za Afrika mara nyingi huwa hatusongi mbele, tunapiga makelele tu.
Tatizo yes. Pili, unajua misaada ambayo inapelekwa Afrika, mikopo inayotolewa Afrika kwa ajili tu ya maendeleo, ukiangalia ni asilimia ngapi inatumika kwa ajili ya ile sababu ambayo imetolewa, unaweza kukuta ni asilimia labda 10 au 20, na asilimia 80 au 90 inaishia kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo hata kama, kila siku nasema pili, hata kama unakula na kipofu, basi mpe japo hata mnofu aone.
Ndo hicho eh?
Sio kwamba unakula na kipofu hata na mchuzi tu wenyewe hauoni. Hicho kitu kinaumiza.
Unamkamata na mkono kabisa.
Rais wa Ghana amepunguza asilimia 30 yeye na baraza lake la mawaziri. Inaweza kuta labda ni sehemu moja tu ya posho zake anazopata, lakini hata hivyo ukiondoa hiyo asilimia 30 kwa rais pamoja na mawaziri wake, inakuwa ni kiasi fulani ambacho kinaweza kupelekwa sehemu nyingine nzuri ikasaidia katika maendeleo ya nchi.
Ambacho kitasaidia.